Baada ya kushindwa kutetea mataji yao makubwa kwa msimu huu, Simba imeanza usajili wa kimkakati ambapo mezani kuna orodha ya wachezaji 13 ambao wote ni raia wa kigeni. Nikukumbushe, kama hujasubscribe ufanye hivyo ili wa kwanza kupata taarifa, makala pamoja na tetesi zote za usajili kutoka chaneli yetu hii. Kwenye orodha hiyo kuna washambuliaji watatu, wako viungo saba, mabeki watatu wakati, lakini kwa uhakika kwenye mlolongo huo watachujwa na kubaki watano wa maana, yaani washambuliaji wawili, viungo wawili pamoja na beki wakati mmoja. Na wa kuanza ni Enoki Inonga, raia huyu wa Congo DRC, pamoja na Joash Onyango Ochieng, raia huyu wa Kenya ambaye ameshaongeza mkataba wa miaka miwili hapo jana. Lakini Sergie Pascal Wawa ambaye ni raia wa Ivory Coast ataweza kuagwa leo katika mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar. Na tuzidi kwenda pamoja kwenye kiungo mkabaji kuna Lamine Kamara, huyu ambaye ni Msenegali, Alawil Tera ambaye ni Mkenya, wote kutoka Generation Football ya pale Senegal. Marshal Zemba Ikun Mkameruni anayecheza Ajapesi FC ya pale nchini Kameruni. Wakati nafasi ya beki, wakati majina matatu yaliyopendekezwa ni Solomon Sakala raia wa Zambia, Karof Buko ambaye ni raia wa Kongo, wote kutoka Zesco United ya pale nchini Zambia, na Sulemani Sakande kutoka pale Burkina Faso anayekipiga kwenye timu ya AC Otoho d'Oyo kutoka pale nchini Kongo. Na katika mapendekezo mengine, benchi la ufundi yameshaweza kufanyiwa kazi, ambao nafasi ya ushambuliaji chaguo la kwanza alikuwa ni Moses Phiri ambaye usajili wake ulianza tangu mwezi Aprili mwaka huu wa 2022, na tayari alishatua jijini Dar es Salaam tangu wiki iliyopita kwa ajili ya kuwatumikia mabosi hao wa wekundu wa Msimbazi kwa muda wa miaka miwili. Kwenye nafasi pia yalipendekezwa majina mengine ambako ni Frank Mbella Etouga kutoka pale nchini Kameruni anayecheza katika klabu ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, Cesar Manzoki ambaye ni raia wa Kongo anayecheza katika Vipers ya Uganda mwenye magoli 18 kwa msimu wa mwaka 2021-22. Manzoki naye dili lake tunaambiwa kwamba limeshakamilika, anasubiri tu kusaini mkataba wa miaka miwili. Mambo mengi wameshakubaliana. Pia kwenye mapendekezo hayo Simba yumo Victor Adebayo kutoka Niger ambaye tayari dili lake limeshashindikana baada ya kumsaini RS Berkane. Aziz Ki kutoka Burkina Faso dili lake limeshashindikana kidaiwa pamoja na Zamalek ya Misri ambao wameingia katika makocha wa Yanga wameahidi kumpa dili nono na muda wa kutumika, pamoja na Molai Sile ambaye ni raia wa Guinea anayecheza katika klabu ya Horoya ambao dili lake linaendelea kati ya Simba na mabosi wake, bado dili lake linaendelea kuvutana vutana. Hiyo ni kuhusiana na tetesi za usajili, na nikukumbushe tu kabisa kwamba mwekezaji na bilionea Mohamed Dewji alishaahidi kuvunja kibubu pamoja na kufyekelea mbali wachezaji wote ambao wanaonekana viwango vyao vimeshuka kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi ya ndani kulinganisha na misimu minne iliyopita. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Asante.